Habari yako mpenzi mtazamaji popote ulipo, I hope uko poa mzima kabisa. Leo hii katika Jua Kali tunaona ya kwamba Mr. Thomas aka Madevu anawasili nyumbani kwa Profesa na anafunguliwa mlango na Eva. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kwenye kikao hicho anakuwepo Mr. Thomas, anakuwepo Profesa na mamake Naira. Mr. Thomas anamwambia mamake Naira kwamba wala usijali, mimi hili jambo nimelipokea kwa mikono miwili na nipo tayari kwa ajili ya mjukuu, na nikitoka hapa ninaenda kuongea na Felix. Kwa hiyo usijali. Mamake Naira anasema natamani sana kwenye hichi kikao angekuwepo Naira pamoja na Felix. Anasema ninatamani hawa watoto wangefunga ndoa. Anamwambia unajua mtoto wa kike kuzalia nyumbani inakuwa ni kama aibu fulani hivi kwa familia. Kwa hiyo ninatamani sana haya mambo tungeyamaliza, kila kitu kingeenda sawa. Mr. Thomas anamwambia mama wala usijali. Mama Naira wala usijali. Mimi kila kitu ninaamini ya kwamba kitakwenda vizuri. Na huku pia tunamuona Maria akiwa jikoni anakunywa dawa. Mara anatokea Anita, anamwambia Maria, vipi, mbona unakunywa dawa, unaumwa? Anamwambia ndio mdogo wangu, unaumwa, kichwa kinanisumbua. Anamwambia nini shida dadangu, nimekuja chumbani kwako, nimegonga mlango, hujafungua. Maria anamwambia mdogo wangu, utanichoka, mambo mengine tu bora niamalize mwenyewe. Anita anamwambia hapana dadangu, wewe ni ndugu yangu. Hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakusumbua? Anamwambia dadake, jambo lako ni jambo langu na jambo langu mimi ni jambo lako. Anamwambia hebu niambie shida ni nini? Wakati wanaendelea kuongea, Frank anagonga mlango. Frank anakuja nyumbani kwa Maria kwa ajili ya kumwangalia Maria. Anamwambia vipi Maria, mzima, unaendeleaje? Maria anamwambia niko poa kabisa. Anamwambia nilikuwa nina wasiwasi. Anamwambia wala usijali, nilikuwa tu najisikia vibaya, lakini sasa hivi nimekunywa dawa, ninaendelea vizuri. Frank anamwambia Maria kwamba tuhakikishe ya kwamba katika mahusiano yetu ama katika penzi letu hakuna mtu ambaye anaturudisha nyuma. Anamwambia wewe ni kila kitu kwangu. Kwa hiyo tusikubali mtu yoyote akaingilia mahusiano yetu. Anamwambia kwamba nimeenda pia kwa Ana, nimemuomba msamaha. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kinakwenda sawa. Maria anamwambia umefanya sana vizuri Frankie. Hata mimi pia nafurahi kama umeenda kuongea na Ana. Anamwambia Ana ni mtu mzuri sana. Ana hana shida yoyote. Kwa hiyo tunaona baada ya kikao Mr. Thomas na Profesa wanabaki wawili. Profesa anamwambia Mr. Thomas kuhusu ukweli, kuhusu Naira. Anamwambia Mr. Thomas, hivi unajua kwamba Naira ni mwanangu wa kumzaa kabisa? Mr. Thomas anashangaa, anamwambia kivipi, mbona sikuelewi? Anamwambia utanielewa tu. Anamwambia Naira ni mwanangu, ni mtoto wangu kabisa wa kumzaa. Anamwambia hii ni siri, lakini sasa hivi haitakuwa ni siri tena. Ninataka kila mtu ajue kwamba Naira ni mwanangu. Na pia ninataka Naira ajue kwamba mimi ni baba yake, lakini sijui kwamba hili jambo atalipokea vipi. Kwa hiyo bwana baba anataka Naira ajue kwamba yeye ndio baba yake. Jua ni kali sana. Jua ni kali jamani. Mambo yanaendelea kuwa mazito, mambo yanaendelea kuwa magumu. Na vile vile tunamuona Mama Michael akimfungulia Vivian mlango na akiwa amemsubiri kwa hamu, anaanza kumwambia mwenzangu, Mary na Michael wameelewana, wamepatana, wameombana msamaha, na pia kaja kwangu pia mimi kuniomba msamaha, kwa hiyo yameisha. Kwa hiyo mapenzi moto moto, kila kitu kimeenda sawa. Vivian anashangaa, anasema he, namna gani imekuwaje? Anamwambia ndio hivyo. Na Mary ameambiwa na Michael kwamba asikufuatilie fuatilie wala asikuulize kuhusu chochote. Anamwambia kwa hiyo nenda tu chumbani ukajipumzikie kwa raha zako, kila kitu kiko sawa, kila kitu kimeisha. Na pia tunamuona Kitundu akiwa amepokelewa vizuri kabisa na kijana ambaye amejitambulisha kwa jina la Kai, na Kai anamhakikishia kwamba upo mikononi salama. Anamwambia wala usijali, hapa ndio nyumbani, kwa hiyo kila kitu kipo sawa. Anampa pia na chapati, anamwambia kula chakula hicho, endelea kupumzika hapa, mimi nakuja. Tunaona kwamba Kai anatoka, anamwacha Kitundu peke yake ndani ya nyumba.
Lakini pia kwa upande mwingine tunamuona Vivian akiendelea kuwaza, haamini alichoambiwa na mama Michael. Kwa hiyo anasema kweli ameamini mume wa mtu ni mume wa mtu tu. Anajiona kama anajidanganya, maana alikuwa anategemea kwamba inawezekana hawa walivyogombana kutakuwa na makelele ndani ya nyumba, lakini sasa hivi kila kitu kiko sawa, kila kitu kimeisha. Kwa hiyo anajiona kama mpuuzi fulani hivi kwa kuingilia ndoa ya mtu. Na pia mwisho kabisa tunaona Kitundu akiwa amepumzika nyumbani. Mara ghafla mlango unafunguliwa, wanaingia watu wawili, mwanamke na mwanaume. Kitundu pale ananyanyuka anashangaa. Je, hawa walioingia ni kina nani? Basi usikose katika mwendelezo ujao. Usisahau pia kuendelea kuangalia Kiswahili TV na komenti kwamba wewe unaionaje Jua Kali. Hebu tu pia komenti yako hapo tuambie kwamba jua litamwakia nani.